Kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu au kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza na mstari wa 11. Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Habari hizi zinazungumzia muujiza ambao ni wa kwanza Yesu kufanya hadharani. Ni muujiza wa maji kuwa divai. Habari hizi zinazungumzia muujiza wa maji kugeuka na kuwa divai. Wagiriki wanaita oinos. Divai hii inaitwa oinos kwa lugha ya Kigiriki, maanake ni maji ya zabibu ambayo hayakutiwa chachu. Ni maji ya zabibu ambayo hayakutiwa chachu, hayakuwa na kilevi. Taanza kusoma mstari wa kwanza hiyo sura ya 2 hadi mstari wa 11. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatilikia, maanake ilipoisha, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawadha. Kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2 au 3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakajaliza, wakajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala sijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake Muamini na msome amen. Sema amen. Palikuwepo na harusi katika mji wa Kana, eneo linaitwa Kana kwenye mkoa wa Galilaya. Kulikuwepo na harusi. Miongoni mwa watu waliokuwepo kwa hiyo harusi, Biblia inasema alikuwepo mama yake na Yesu aliyemzaa Yesu. Lakini wengine waliokuwepo kwenye hiyo harusi pale Kana ni Yesu pamoja na wanafunzi wake, nao walikuwa wamealikwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Desturi za harusi za Kiyahudi ilikuwa inachukua muda mrefu, takribani wiki nzima, kuanzia siku ya kwanza. Kama imeanza Jumatatu, manake itakuwa ni sherehe kuanzia Jumatatu mpaka siku ya saba, wiki nzima, kwa maana pengine Jumapili. Na mhusika mkubwa wa kuandaa hiyo sherehe alikuwa ni bwana harusi. Yeye ndiyo aliyekuwa ni mhusika mkubwa kuandaa sherehe ya harusi. Walijua atapata wapi fedha, kama alikuwa anachapisha kadi ni yeye, kama ndugu zake anaweza kuwashirikisha na familia atakuwa ni yeye. Lakini mambo ya vyakula, vinywaji, aliyekuwa anawajibika kuhakikisha vinywaji vinakuwepo vya kutosha na chakula kinakuwepo cha kutosha na mazingira yanakuwa mazuri, alikuwa ni bwana harusi. Kwa hiyo alikuwa na muda wa kujiandaa. Haleluya, haleluya. Nafikiri hata leo mhusika mkubwa anayewajibika kuhakikisha harusi yake inafana, inakuwa nzuri ni bwana harusi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo alikuwa na kazi kubwa bwana harusi, kwa sababu tangu siku ya kwanza watu wanatakiwa kuwa wanakula, wanakunywa mpaka siku ya saba ya mwisho. Siku ya bahati ni siku moja tu, lakini Wayahudi ilikuwa ni siku saba. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati sherehe inaendelea, mamake na Yesu yupo, na Yesu tayari alikuwa amekwisha kuanza huduma, ameshatoka kwa wazazi wake tayari, yuko anazunguka na wanafunzi wake. Kuna yeye alialikwa, baba mzee, tunaomba na wewe uwepo kwenye harusi, naye akawepo. Kwa wakati sherehe inaendelea, watu wanakula, watu wanakunywa, Biblia inaeleza mara ghafla divai ikawa imeisha. Bwana asifiwe. Haleluya, Na kwenye sherehe hiyo anatajwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza yeye alikuwa ni msimamizi wa ile sherehe, kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kusimamia tu, akiwa na baadhi ya wahudumu ambao hapa wanatajwa kama watumishi, maanake wahudumu. Kwa ghafla sherehe inaendelea, divai ikawa imeisha. Nimesema kuna watu wanasema Yesu alihudhuria, na wewe kama alikunywa alihudhuria kwenye harusi iliyokuwa na pombe. Nimesema divai inayotajwa hapa, kuna aina mbili za divai au kuna aina mbili za mvinyo. Kuna mvinyo ambao umetiwa chachu, umetiwa chachu, maanake umechachishwa. Lakini kuna mvinyo ambao haujatiwa chachu, ndio Wagiriki wanaita oinos, ni aina ya maji ya zabibu ambayo yamekamuliwa kwa kabla hayajachachushwa walikuwa wanayanywa. Kwa hiyo ilikuwa ni kinywaji kisichokuwa kinalevya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninasema ni kwa sababu kuna baadhi ya mafundisho potofu, kuna baadhi ya imani ambazo wanabariki unywaji wa pombe, kwamba pombe imeruhusiwa, kwa sababu hata kwenye Biblia imetajwa na Yesu alienda na yeye alikunywa. Wanatumia andiko hili kwamba pombe imeruhusiwa. Aina ya mvinyo unaotajwa hapa ni mvinyo usiokuwa na chachu. Kama wengi wetu tunaweza kufahamu labda black currant ndio tunatumia hata kwenye meza ya Bwana kwenye ushirika mtakatifu, ni kinywaji cha namna hiyo. Bwana asifiwe. Biblia inasema divai ikawa imetindika, maana yake ikawa imeisha. Ilipoisha, taarifa zikapelekwa kwa bwana harusi. Mkuu wa meza akamwambia bwana harusi kwamba bwana, divai imeisha, tunafanyaje? Kwa sababu yeye ndio mhusika. Unaweza kupiga picha bwana harusi wakati anaambiwa kwamba divai imekwisha, na yeye alijua ameandaa divai ya kutosha, alafu anaambiwa yupo harusi, alafu anapelekewa taarifa kwamba divai imeisha. Piga picha, yule bwana harusi alikuwa kwenye mazingira yepi? Kwa lugha nyingine, yule bwana harusi alipatwa na fadhaa, alichanganyikiwa. Ninafanyaje hapa? Nafanyaje? Naambiwa divai haipo na umati wote unanitazama mimi, ninafanyaje? Wapo watu waliomcheka unapokuwa kwenye situation fulani, unapopita kwenye mazingira fulani, unapopokea Wote utakuwa unajidanganya tu, huwezi kupendwa na watu wote. Shika. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa unajidanganya kwamba mimi watu wote kwenye mtaa, watu wote mahali ninapoishi, watu wote kanisani, watu wote kwenye kwaya, wote wananipenda. Wakisikia taarifa zangu mbaya, wote watalia. La hasha, sio wote watakaolia. Kuna watu watafurahia. Unayoyapitia hayo, kuna watu wanataka uendelee kupita kwenye mazingira mabaya. Kuna watu wanafurahi, wao wakiuliza kinachompa anapofurahi wewe unapoanguka kiuchumi, yeye anapata faida gani? Hakuna faida anayoipata, ila anafurahi tu. Ukiwa na Yesu sawasawa, hutafurahia ndugu yako anapopita kwenye situation mbaya, wewe ukafurahia. Na kipimo cha kujua Yesu amejaa ndani yangu ni pale ambapo unapoweza kuhuzunika unapoona ndugu yako amepatwa na taarifa mbaya. Hicho ni kipimo kwamba kuna Yesu ndani yangu. Sema amen. Sema amen. Kundi la pili. Sasa sijui wewe ni kundi lipi litakuwa na watu wengi? Je, ni wale wanaofurahia mabaya ndio wengi, au ni wale wanaofurahia unapopatwa na mabaya watu wanahuzunika, wanapata huzuni, wanaingiwa na huruma? Je, upande wako wewe ni kundi lipi ambalo ni la watu wengi? Ni wale wanaofurahia unapopata mabaya au ni wale wanaohuzunika unapopatwa na mabaya? Lazima uwe na tathmini kujua ni wapi wanafurahi na ni wapi wanahuzunika wanaposikia nimepatwa na taarifa mbaya. Sema hivi. Sema hivi. Kwa wakati bwana harusi analetewa zile taarifa, amechanganyikiwa. Kuna watu walisema na akome, tuone sasa. Alijifanya kualika watu wengi, alijifanya yeye ni tajiri, alisema yeye ana watu, alijitamba kwamba harusi yangu itakuwa bora. Mbona amempata haya? Na tuone sasa. Wewe furahia. Kuna watu wanafurahia anguko lako. Wakati wapo watu wanafurahia anguko lako, Yesu, haleluya, haleluya, yeye ni baba wa huruma, haleluya. Nasema wakati wanadamu wanafurahia ulivyoanguka, wanasema ukae hapo hapo kwenye shimo, lakini mawazo ya Mungu kwako ni kukutoa kwenye shimo ambapo upo. Mawazo ya Mungu kwako ni kukutoa kwenye gereza mahali ambapo upo. Wanadamu wanacheka, lakini mawazo ya Mungu anawaza anakuondoaje kwenye stress ulionayo. Na mnamtangaza mtu mmoja uliyeko hapa, bila shaka umepata taarifa zinazokuhuzunisha, zinazokufadhaisha. Wapo watu wanakucheka, wanasema tuone sasa. Ninasema Yesu yupo hapa, tumemwalika kama alivyoalikwa kwenye ile harusi, na ninasema tumemwalika, yupo hapa. Nasema yupo hapa, akutoe kwenye fadhaa unayopitia, akutoe kwenye aibu unayopitia, akutoe kwenye changamoto unazopitia. Yupo hapa mchana wa leo, acha wakucheke, Haleluya. Yeye hakujua atafanyaje. Mtu anaweza akakuhuzunikia, anaweza akapata na machozi kwa ajili yako, asiwe na la kukusaidia. Yeye hakuwa na msaada. Alichofanya, aliona Yesu yupo, akamwendea Yesu. Haleluya, haleluya. Ukishindwa kumsaidia ndugu yako, huna uwezo wa kumsaidia. Kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie. Ukikosa uwezo wa kumsaidia, mpeleke kwa Yesu. Haleluya, mpeleke kwa Yesu. Nami nasema bila shaka, kama mchungaji nimeshindwa kukusaidia, niko hapa mchana leo na kupeleka kwa Yesu, na kupeleka kwa Yesu. Yeye ndiye anayeweza kukusaidia kukuondolea hiyo aibu ulionayo. Sema amen, sema amen, sema amen. Bwana harusi alipata aibu, watu walimcheka kama wewe unavyochekwa. Kuna watu wanakucheka, kuna watu wanakucheka, uko unachekwa, uko unasimangwa, wanakucheka. Oh, nasema acha wakucheke. Nimemleta Yesu yuko hapa, nimemwalika Yesu aje kwenye harusi, aje kwenye sherehe. Wakakaa kimya. Bwana harusi yule alikaa kimya, ajua afanyeje, ameaibika, nitawazaje? Kama wewe, nataka nikwambie, kaa kimya, nyamaza kimya. Unaponyamaza kimya, ndipo Yesu anapotokea. Natangaza mchana leo, Yesu anakutokea, amebeba machungu yako. Yesu anakutokea, amebeba machungu yako. Nina ujasiri wa kumsema huyu Yesu, simsemi mwanadamu. Nasema Yesu, nasema Yesu, nasema Yesu, nasema Yesu ndiye ninayemsema, sio mwanadamu, sio mwanadamu, sio mwanadamu, sio mwanadamu, bali sio mama yangu, bali sio mtu wa Mungu. Nasema ninamsema Yesu, nasema kuna mtu anaitwa Yesu. Yesu ni huyo ninayemsema. Herufi zake ni herufi nne tu, Y U S E, Yesu. Nasema umepokea taarifa mbaya zimekuhuzunisha, umepokea mambo mabaya yamekufadhaisha. Namsema Yesu. Hao wanaokucheka wape siku, wape masaa. Nasema wape masaa. Yule bwana harusi alinyamaza kimya, aliwapa masaa, aliwapa masaa, akaambia subirini, subirini, Mwokozi atatokea. Bibi harusi alifadhaika, akamwambia bibi harusi, wewe nyamaza kimya, subiri tu, subiri kitakachotokea. Utafanyaje? Nami sijui nitakachofanya, sijui nitakachofanya. Najua Yesu Bwana mkubwa yupo hapa. Nasema yupo hapa, nasema yupo hapa. Ukiwa pamoja na Yesu, wacha woga, wacha mashaka, wacha waseme. Wewe kazi yako tu ni kunyamaza kimya, ni kunyamaza kimya. Unaambiwa wewe hautaolewa, wewe endelea kumfuata Yesu, hautakuja kuolewa. Miaka inaenda, hautafanikiwa. Miaka inaenda, wewe nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya tu. Yupo Yesu, yeye alisubiri aitwe tu, akaitwa. Biblia inasema mama yake na Yesu akamwendea Yesu aliitwa. Haleluya, haleluya. Angekuwa naye wanafahamu yale mambo Yesu alikuwa anayafanya pale nyumbani, alifahamu kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Nasema Mariamu alijua Wataalamu wa theolojia. Bali asante. Bali ubarikiwe na kutakia baraka Ramasaka. Napenda kusema habari za Yesu. Napenda kusema habari za huyu Bwana mkubwa. Haleluya. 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 Najisikia mimi kumsema. Najisikia mimi kumsema huyu Yesu. Yesu aliyejawa na huruma. Na anakuhurumia. Anaona kuna watu wanakucheka, anaona. Kuna watu wanakusomea, anaona. Amenyamaza kimya. Mamake na Yesu alipomwendea hana divai, Yesu akawa mkali kidogo, akamwambia mama, niache. Mimi nimeona kilichotokea kwenye harusi, nimeona, nimejua divai haipo, nimeona. Unaweza ukafikiri maisha unayopitia, changamoto unazozipitia, unaweza ukafikiri Yesu haoni. Nimekuletea habari njema mchana wa leo ya kwamba mazingira unayopitia, hiyo situation ya kuchekwa unayopitia, hiyo aibu unayopitia, Yesu hana haraka. Huyu Yesu ninayemsema hana haraka, hana haraka, hana haraka. Mama mchungaji, Yesu hana haraka. Sio unayopitia, hana haraka. Kuna watu wanaweza kufurahia unapopitia, wakasema wewe mama, acha akome, acha tuone. Yesu amenyamaza kimya. Nami nakwambia endelea, subiri, vumilia tu kwenye chochote unayopitia, subiri mwisho wake, subiri hata wewe, hata wewe, hata wewe. Nakwambia ya kwamba Yesu anaona, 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 anaona. Yesu akalia, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maanake alisema, Mungu, mbona haunioni? Napita kwenye shida hii, mbona haunioni? Majira ya kutokea ilikuwa bado. Nami nasema subiri wakati wa Mungu. Yesu akamwambia, mama yake akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu bado. Yesu anasubiri saa. Nasema Yesu anasubiri saa yake ya kuja kwako. Usichanganyikiwe. Anasubiri majira. Kuna saa ameiweka, kuna muda ameweka. Usichanganyikiwe, usiache imani, usiache imani, usianze kuyumbayumba, usipoteze msimamo wako. Kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu. Saa ya Yesu ya kuja kwako bado. Akamwambia saa yangu bado, bado. Haleluya, haleluya, haleluya. Alisema saa yangu bado, lakini muda kidogo. Alipoona yule bwana harusi hajatetereka, bwana harusi bado anawaambia, wanamuuliza unafanyaje sasa, mbona umenyamaza kimya? Anawaambia subirini tu, subirini, subirini. Yesu alipoangalia msimamo wa yule bwana harusi, ndani anamuona bwana harusi, anamuona imani yake ipo kwake. Yesu akasema, hata kama saa yangu bado, nataka nimsaidie huyu. Msimamo unamleta Mungu haraka kwako. Haleluya. Msimamo ulionao, msimamo ulionao unamfanya Mungu aje haraka kwako. Usichanganyikiwe. Aibu yako ameiona, msimamo wako ameona, imani yako ameiona. Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu bado. Yesu ana wakati, ana saa, ana muda wake wa kumsaidia mtu. Subiri wakati wako. Ukiona kuna mtu anatembea, saa yake imefika. Saa yako ikifika, watu nao watashangaa, watasema mbona huyu katendewa? Ni saa. Kila mtu ana wakati wake wa Yesu kumsaidia mtu. Kuna mtu mchana wa leo saa yake ni leo. Kuna mtu Bwana ameona huzuni yako, ameiona aibu yako. Unasema nitafanyaje, nimechanganyikiwa. Saa yako ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Sema amen. Sema amen. Mariamu alipoambiwa vile kwamba saa yangu bado, alijua tabia ya Yesu. Yesu ni wa huruma, atafanya kitu tu. Ukiwa na Yesu usiwe na wasiwasi. Haleluya. Ukiwa mahali ambapo Yesu yupo kama hapa, usiwe na wasiwasi.
Usione shaka kwa sababu yupo hapa. Mariamu akawaambia watumishi wake, akawaambia, lolote atakalowaambieni fanyeni tu, msiulize. Chochote atakachowaambieni fanyeni. Sema sawa. Alipomaliza kusema vile, Yesu jicho lake lipo kwa bwana harusi, anaiona imani, anaona fadhaa yake, anaona aibu yake, anaona msimamo wake. Alipoona vitu hivyo vyote, ndipo akawaambia wale watumishi, kajazeni maji kwenye yale mabalasi, mamitungi ambayo walikuwa wanaweka maji ili Wayahudi wanapoingia kwenye ibada wanawe miguu. Yale mabalasi yalikuwa hayana maji. Akasema, nendeni mkajaze maji, kwa sababu ameambiwa atakachowaambia chochote fanyeni. Hawakutaka kuhoji. Haya mabalasi yote wanatawadhia, lakini kwa kuwa tumeshaonywa atakachotuambia tufanye, wakaanza kujaza maji kwenye yale mamitungi, yale mabalasi, wakajaza maji mpaka mwisho. Wao hawana maji. Yesu akawaambia, choteni maji kidogo, mwende mumpelekee mkuu wa meza, mkuu wa sherehe. Wanachota, wanayaona ni maji, wanapeleka kwa mkuu wa meza. Mkuu wa meza anaona ni maji. Alipoonja, yanaonja yale maji, akasikia ladha ya divai. Maji yamegeuka yamekuwa divai. Haleluya, haleluya. Akamwendea bwana harusi akasema, wewe imekuwaje? Tumezoea mwanzoni mtu anatengeneza divai nzuri, lakini mwishoni sherehe inapoendelea kuisha analeta divai ambayo imeshaongezewa maji. Wewe imekuwaje? Akajua ni ujanja wa bwana harusi, ni utajiri alihifadhi, lakini kumbe Yesu aliye mwamini yule bwana harusi ndiye aligeuza yale maji yakawa divai. Aliyefanya vile muujiza ule ndiye yuko hapa mchana wa leo. Kuna mambo unaona hayafai, kuna biashara unaifanya unaona haifai, kuna kitu unacho unakiona hakifai, una mume unamwona hafai, una mke unamwona hafai, una mtu unamwona hafai, hafai. Maji yanakwenda kwa divai, kisichofaa kinakwenda kufaa mchana huu wa leo. Nasema kila ambacho kilikuwa hakifai kwako, umetamani ukitupe, hakina faida. Yale maji kama maji hayakuwa na faida wakati ule, walitamani wayamwage, lakini maji yakageuka ikawa kitu kinachofaa. Nami natangaza, kuna kitu naona hakifai, hakina faida kwako, unataka ukitupe, unataka ukiache, una mume unataka kumwacha, unasema hafai. Leo hii anakwenda kufaa, usimwache. Nasema huyo mume usimwache, anakunywa pombe usimwache, anafanya si uganga usimwache, huyo mwanamke usimwache, unamwona hafai. Kuna muujiza mchana wa leo, Ibada ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tunataka tumwite mtenda miujiza, tunataka tumwite mtenda miujiza, tunataka tuziite nguvu zake. Ni kwa nguvu zake tutaona udhihirisho wake, ni kwa nguvu zake kisichofaa kitafaa, ni kwa nguvu zake. Wewe uliye na huzuni, wewe uliyepata taarifa mbaya, umepata tukio baya, limekuchanganya, limekuvuruga, mchana wa leo yuko hapa. Twende tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tumwabudu sote katika roho na kweli, alafu tutaziita nguvu zake. Yeye ataanza kutembea, ataanza kufanya maajabu kwenye sasa. Ramasaka.
Tunaenda kumwabudu Mungu wetu, haleluya. Nyosha mikono yetu juu, tunaenda kumwambia nani kama yeye. Haleluya.
Inua mikono yako juu, mwabudu Mungu katika roho na kweli, umwadhimishe kwa heshima na adhama. Yeye ni mtakatifu, mpe heshima yake, mpe utukufu wake. Karibu praise team.
Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Unasema nimechekwa, watu wamekusomea, watu wamekusomea kwa sababu ya msimamo wako, kwa sababu ya imani yako. Unasema nimechekwa, umepokea taarifa mbaya, umepata na tukio baya, wamekuletea taarifa mbaya, zimekufadhaisha, haujui ufanyeje, haujui ufanyeje. Yesu yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Anasema usiogope, Muujiza wake achia. Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Maji ya divai. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Huzuni yako inaondolewa. Pokea muujiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea muujiza. Pokea muujiza mkubwa. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Muujiza. Pokea muujiza. Rama saka. Pokea muujiza wako. Umepewa muujiza wako. Pokea muujiza wa uponyaji. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Naachilia muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Kwa jina la Yesu Kristo. Muujiza utendeke. Muujiza utendeke. Kwa jina la Pokea muujiza. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Kinachozuia muujiza wako kinaondoka. Kinachozuia muujiza wako. Pokea muujiza mkubwa. Pokea muujiza mkubwa. Pokea muujiza mkubwa. Pokea muujiza. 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 Ndio, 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 muujiza, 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 muujiza. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Kila roho iliyokamata ikuachie. Pokea muujiza. Pokea muujiza, pokea muujiza. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Rama saka. Pokea muujiza wako. Kuna muujiza unatendeka hapa. Kuna muujiza unatendeka. Yuko anaachiliwa. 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 Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Naachilia muujiza. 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 Shetani unazuia muujiza hapa. Shetani unazuia muujiza hapa. Achia. Achia muujiza utendeke. Achia muujiza utendeke. Achia muujiza utendeke. Achia muujiza utendeke. Natangaza muujiza. Natangaza muujiza. Maji yanakuwa divai. Maji yanakuwa divai. Muujiza unatendeka.
Sema hakuna gumu kwako Rabasha.
Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Muujiza. Mamlaka ya giza. Mamlaka ya giza. Mamlaka ya giza. Kuna muujiza wake hapa. Kuna muujiza wake hapa. Kuna giza liko hapa. Kuna giza liko hapa. Kuna giza linazuia muujiza wake. Kuna giza liko hapa. Liko hapa. Naliona giza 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 hapa. Naliona giza. Naliona giza. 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 Achia muujiza wake, achia. Toka giza. Toka mamlaka ya giza. Toka mamlaka ya giza. Toka mamlaka ya giza. Anapokea muujiza. Anapokea muujiza. Muujiza wa kufunguliwa. Muujiza wa kufunguliwa. Anapokea. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako leo. Naachilia muujiza leo. Naachilia muujiza leo. Kilichokuwa hakifai kitafaa leo. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Aibu yako inaondolewa. Aibu yako inaondolewa. Pokea muujiza.
Milima yayeyuka
Ninafuta taarifa mbaya.
mbele
Ninafuta taarifa mbaya. Nafuta taarifa mbaya. Nafuta taarifa mbaya. Muujiza Geuka. Muujiza unatendeka. Unaumbika muujiza hapa. Unaumbika muujiza hapa. Kila roho kukamata ikuachie sasa. Muujiza utendeke. Yesu mtenda muujiza. Mtenda muujiza kwako. Ramasaka. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Nasema pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wa kufunguliwa. Muujiza wa kufunguliwa. Muujiza wa kufunguliwa. Kuna vitu vinakatika hapa. Kuna vitu vinakatika. Kuna vitu vinaachia hapa. Kuna vitu vinaachia. Ona kuna roho zinaondoka. Kuna roho zinaondoka. Kuna roho zinaondoka. Kuna roho zinaondoka. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, achia, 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 out, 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 nje, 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 haya, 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 ondoka, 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 ondoka. Pokea muujiza. Muujiza. Muujiza wa kwanza ni wokovu. Muujiza wa kwanza ni wokovu. Muujiza wa kwanza ni maisha yako kugeuzwa. Ni maisha yako kugeuzwa. Huo ndio muujiza wa kwanza. Pokea muujiza wa kwanza. Huo ndio muujiza wa kwanza. Ukifunguliwa, umepokea muujiza wako. Ramasaka. Kwa jina la Yesu Kristo, natangaza muujiza kwako. Natangaza muujiza. Taarifa mbaya zinazokuhuzunisha, hiyo aibu yako inaondolewa. Pokea muujiza wako. Bwana ageuze mambo, ageuze mambo, ageuze mambo, ageuze mambo. Aibu yako ikawe furaha. Anageuza huzuni, huzuni inakuwa furaha, huzuni inakuwa furaha. Naachilia muujiza. Pokea muujiza wako. Kibao kimegeuzwa, hali ya mambo kwa jina la Yesu Kristo. Tulia iko rama saka. Pokea muujiza. Muujiza wa kwanza. Muujiza wa kwanza ni utu wako wa ndani. Kuna muujiza wa divai, maji kuwa divai. Muujiza anageuzwa huyu, anageuzwa. Aliyemgeuza Sauli akaitwa Paulo. Kuna muujiza unatendeka hapa, kuna muujiza unatendeka hapa, muujiza wa wokovu, muujiza wa wokovu. Kila nguvu ya dhambi iliyokukamata, iliyokukamata, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Pokea wokovu, pokea wokovu. Geuza leo, geuza leo, geuza leo, geuza leo. Pokea muujiza wa wokovu, pokea muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza. Bwana mwongoze sala toba huyo. Wewe pamoja na Amosi. Mwongoze sala toba hapo, mwite Amosi. Pamoja na huyo mwongoze sala toba hapo. Mwongoze sala toba. Muujiza kwanza ni ikurama sike. Mwite na Amosi pale pamoja na huyo. Mwongoze sala toba hapo sala. Inuka macho yako. Inuka macho. Binti umeonewa. Binti umeonewa. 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 Kuna giza liko hapa. Kuna giza liko hapa. Kuna giza liko hapa. Kuna giza liko hapa. Kuna giza liko hapa.
Muujiza. Pokea muujiza wako. Ni saa yako ya muujiza.
Sema wewe ni Mungu.
Ni saa yako ya muujiza. Hizo nguvu zinakuachia. Hizo nguvu za giza zinakuachia. Hiyo nguvu inayokutesa inakuachia. Hiyo nguvu inakuachia. Hiyo nguvu inakuachia, inakuachia. Pokea muujiza wako. Muujiza wa uponyaji, muujiza wa baraka. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
Tuliza dhoruba.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, tenda muujiza. Tenda muujiza hapa. Tenda muujiza. Kicheko, aibu inaondolewa. Aibu inaondolewa. Aibu inaondolewa. Aibu inaondolewa. Aibu inaondolewa. Aibu inaondolewa. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza. Kwa jina la Yesu Kristo. Una muujiza wako leo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo.
Haufananishwi.
Pokea muujiza. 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 Shetani. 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 Shetani, achia muujiza wake, achia.
Sema tena.
Achia aibu yake. Aibu yake inaondolewa. Maisha yake yanageuzwa leo. Yanageuzwa, uchumi wake unageuzwa. Uchumi wake unageuzwa. Aibu yake inaondolewa. Ewe giza, achia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza muujiza wa maji kuwa divai. Maji yanakuwa divai. Maji yanakuwa divai. Mwamba, maji machungu. Maji machungu. Naona chemichemi ya maji matamu yanatokea. Naona chemichemi ya furaha. Huzuni inakuwa furaha. Chemichemi, chemichemi ya furaha inatokea. Aibu yako inaondolewa. Pokea muujiza wako. Machozi ya huzuni yanageuzwa kwa machozi ya furaha. Machozi ya simanzi yanageuzwa na kwa machozi ya furaha. Pokea furaha, pokea furaha, pokea muujiza wako, pokea muujiza, pokea muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Huzuni yako inageuzwa, huzuni yako inageuzwa, inageuzwa, inageuzwa. Mambo yanageuzwa, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Pokea furaha yako, pokea muujiza wako, pokea muujiza. Muujiza utendeke nyumbani kwako, muujiza utendeke. Naona muujiza, jambo jipya linakwenda kuzaliwa. Kwa kila roho zilizomkamata, roho iliyomkamata huyu, hali iliyomkamata kwa muda mrefu, laana inakuwa baraka, laana inakuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maji machungu yanakuwa maji matamu. Ukanywe maji matamu, ukanywe maji matamu, ukanywe maji matamu. Umerejeshewa furaha yako kwa jina la Yesu. Naondosha laana, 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 giza, giza limefunika maisha yako, giza. Ewe giza, ewe giza, ewe giza, ewe giza, ewe giza, achia, giza, achia, giza, achia, giza, achia, giza, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia. Laana sitawi tena, laana sitawi tena, laana inakuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni saa ya muujiza wako, ni saa ya muujiza wako. Liko Ramasaka, ni saa ya muujiza wako. Shetani, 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 kuna shetani yuko hapa, kuna shetani yuko hapa, kuna shetani yuko hapa, na kuamuru mamlaka ya giza kwa jina la Yesu Kristo, tangaza muujiza. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Maji yaliyokuwa machungu unakwenda kuwa matamu. Mwamba uliokuwa ukitoa maji machungu unakwenda kutoa chemichemi nzuri. Ninaachia muujiza kwako. Aliyezuia muujiza wako ameondolewa na muujiza wako umetendeka, hata utashangaa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia furaha kwako, muujiza wa furaha, huzuni ikawe furaha. Bwana harusi pale Kana, ndio huo anakwenda kutokea na wewe, hautaaibika. Pokea muujiza wa maji kwa divai kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo naomba muujiza. Yesu mtenda muujiza, Yesu uliyeko hapa, uliyeko hapa, uliyeko hapa, uliyejaa huruma, uliyejaa huruma, achia muujiza hapa, achia muujiza hapa. Rabasaka, muujiza, muujiza, maji, maji machungu yakawa matamu, maji machungu, hautakunywa maji machungu tena, hautakunywa maji machungu tena. Ile chemichemi haitatoa maji machungu, itatoa maji matamu. Na achia muujiza wa maji machungu kuwa matamu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, liko Ramasaka, kwa jina la Yesu Kristo naachia muujiza, huzuni yako ikawe furaha, aibu yako ikawe ushindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachia muujiza kwako katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, inua mikono yako. Baba Mtakatifu, ninaibariki mikono hii, mikono hii ikabarikiwe, hawa na watu wa nyumbani mwao, nao wakapokea muujiza. Kila mmoja aliyeko hapa akaona muujiza kwenye maisha yake, akaona muujiza kwa watoto wake, akaona muujiza kwa wazazi wake, akaona muujiza nyumbani kwake, akaona muujiza kwenye biashara yake, akaona muujiza kazini kwake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana ukageuze upepo mbaya uliokuwa ukivuma, naam, ukageuze upepo mzuri, ukavume kwa watu hawa, wakapokea baraka, wakapokea miujiza yao. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza muujiza kwa kila mmoja wa maji kuwa divai, maji machungu yakawa matamu, mwamba uliotoa maji machungu.
Maji matamu kwa jina la Yesu Kristo hai, watu hawa wakaone muujiza katika ndoa zao, kwa waume zao, kwa wake zao, wakaone muujiza kwenye huduma zao, miujiza ikatendeke katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Piga makofi kwa Yesu. Asante sana, Mungu awabariki. Asante praise team.